Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kim China. Juma Lokole bwana amejitolea kuwasaidia watu waliodhulumiwa pesa zao na huyu Kim China. Juma Lokole amejitolea kuwasaidia watu waliodhulumiwa pesa zao na huyu Kim China. Umeona bwana, na hapa Juma Lokole amekuja na kuandika jumbe mbalimbali kuhusiana na huyu mdada Kim kama Kim China. Na hapa ameandika tu kwamba Kim China, kama umetapeliwa na Kim China, please njoo hapo chini. Je, unataka halali yako? Ni cheki WhatsApp, tutaenda sawa, hakuna kuibiana, kila mtu ana njaa mjini hapa. Unaona bwana, lakini pia akaja akaposti hapa ni chats ambazo ni za mtu anadai kazurumiwa na huyo Kim China. Kazurumiwa na huyo Kim China. Kwa wapi hiyo chats hizo ambazo Juma Lokole kaziposti akizungumza na mtu ambaye kazurumiwa na Kim China. By the way, alikuwa analalamika kweli kweli, naona sizioni bwana, hizi hapa.
Hello.
By the way, sio hii, kuna hii hapa, sio yenyewe. So iko wapi jamani? Kuna
Kwangu mimi nimemuomba kwamba anirudishie pesa yangu cause hajui nimeitafuta vipi.
Okay. Okay. Sasa cha kufanya ni muda gani umesema?
Miezi 4.
Miezi 4 na kujibu afanyi chochote.
Anajibu, yani ana make a sweet, ana sweet ile talk.
Okay. Sasa basi, una sina ile mna chati mlizokuwa mna chati malipo.
Yeah. Yes. Yes, tuna chat zote.
Basi fanya
Maana ikanibidi mpaka simu ninunue tena huku. Imeingia gharama nyingine. Pesa yangu iliyobaki hataki kunilipa.
Basi fanya hivi, nenda chukua RB
Okay.
kisha ni tu ukishakuwa na RB nipigie simu nikupe maelekezo.
Okay, sawa, asante.
Na picha yake pia si unayo?
Picha yake ninayo.
Basi chukua RB kwanza, fungua mashtaka afu then let it, tutaisaidia jeshi la polisi.
Okay, sawa. Nafungua kesi kwa huku Zanzibar.
Hamna neno.
Haya, sawa, asante.
Karibu.
Sasa huyo ni Juma Lokole anazungumza na shabiki yake, ambapo huyu hapa anasema wacha tusaidiane kwenye hili, nataka watu 10 tu wenye uthibitisho, lakini kila mtu pesa yake inauma bwana. Matapeli wamekuwa ni wengi mitandaoni siku hizi. Karima Story akaja akasema nimeona anatuma mapochi yamechanika, sasa si ni mapya, ana utoto fulani hivi wa mwaka 2000. Akasema na huyo Angelina Store ni kiboko, ukishatuma pesa hata simu apokei tena na comment afungui tena, wala ukimtagi akaunti yake haikubali. Yakaja akasema kwamba huyo ana akaunti nyingi mpaka mimi kaniibia, anazo kama tatu hivi. Yakaja akasema pia kwamba anajiita pia Store Store Tanzania ni mwizi mno. Yakaja akasema ni mtoto kweli, nilisoma naye Green Light High School Madale. Kalikuwa na kiburi mno enzi hizo, anajiita Kim Jenny. Yakaja akasema pia kwamba Kim China jamani, narudia tena, huyu dada ni tapeli, kaliza watu wengi sana na ushahidi upo. Huyu akaja akasema kweli kabisa, mbona mnanitisha na nilitaka kuagiza hapa. Yakaja akasema utaliwa wewe kuliko kwamba utalia kuliko ambulance. Yakaja akasema wewe usisubutu hiyo, huyo dada ni tapeli, mbona anapostiwa sana tu na ukiwa unamuuliza sana anakublock upati kitu. Yakaja akasema kuliko ambulance aisee, nimeshtuka na ndo leo nilitaka niagize na ndo mara ya kwanza sijawahi kuagiza kwake. Yakaja akasema Juma Lokole anaongea kama mwanasheria. Yakaja akasema pia kwamba Kim China ni tapeli jamani, niliagiza chupi kuchukua mzigo kwamba niliagiza chupi kuchukua mzigo zote zimechanika. Yakaja akasema pia kwamba yani huyu watu wanamsema kweli kweli, mimi siwezi agiza maana watu wanalalamika sana, lakini bado watu wanaagiza pamoja na kuona haya yote.
Kwa sababu kwamba kwani huyu mtu anawafungaga akili, mbona anatangazwa na bado watu mnamfuata? Yakaja akasema pia kwamba na ukiingia kwa group lake wamejaa, bado anaagiza na Kim China. Yakaja akasema kuna ndugu yangu aliagiza hereni anajuta, anasema anavyoposti tofauti na anavyoleta, vimemdodea, mtaji umekata. Anasema kwamba huyo dada ni tapeli haswa. Akasema kwamba Kim China business sikuachi. Akasema kwamba sasa t-shirt ya 500 wewe utaletewa ya aina gani? Huyo akaja akasema pia kwamba lakini kweli wewe unataka kitu kiweje? Kwa sababu kwamba huwa anaposti bidhaa na bei, ila ukishalipa bidhaa uliyoona sio ambayo utaletewa. Hiyo ni la kwanza. La pili, kuna watu wengi mno wamelipa bidhaa mpaka usafiri, lakini bado leo mpaka leo hawajapata mzigo. Wengine wameambiwa hawajulikani. Sijui unaelewa. Akaja akasema pia kwamba tatizo anazozionyesha mtandaoni ndo watu wanataka hizo, then zinazoletwa ni tofauti na zile ambazo anaposti mwanzo. Yakaja akasema kama anatangaza bei ni 500, why asionyeshe vitu vilivyo quality? Yaani video na kinachokuja ni tofauti. Why asingeposti sample ya t-shirt kama ilivyo, na inabaki ni chaguo la mteja anunue au aache. Huo ni utapeli au ni wizi? Kwenye picha unaonesha wallet nzuri, kwenye kuleta unaleta wallet zimebabuka. Kama sio ufirauni ni nini? Huyo akaja akasema Kim China tapeli, watu wanalia jamani. Akaja akasema pesa, paza sauti tuwakomoe, tuwaokoe wengine. Kim China business ni tapeli. Ndio hivyo, watu wanalalamika kweli kweli, wamedhulumiwa na Kim China. Kim China, Kim China, Kim China, Kim China, Kim China, Kim China, kila pembe ya dunia ni Kim China, amewatapeli watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.